Unajua watu huwa wanachekesha wakati mwingine ukimuuliza kwamba hivi katika nchi mzalendo namba moja ni nani? Watu wengi kisiasa wanasema mzalendo namba moja ni Mheshimiwa Rais. Kisiasa ni Mheshimiwa Rais, lakini kihalisia sio. Mzalendo namba moja kwenye nchi kihalisia ni wanajeshi, kwa sababu wao wanatoa uhai kwa ajili ya nchi yao. Sisi wanasiasa si wazalendo namba moja, ni wazalendo namba moja kisiasa tu, lakini mwanajeshi anakwenda vitani ama afe ama aishi kutetea nchi yetu, kutetea watu wake, na mshahara wake ule ule. Someone willing to die for our country, huyo ndio mzalendo namba moja. Kwa hiyo practically, kihalisia, ukiulizwa wazalendo namba moja ni askari wetu, kwa sababu they are willing to give their lives for their nations. Na ndio maana sisi Wakristo huwa tunasema kwamba hakuna upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sisi wanasiasa unaitwa ndio Mheshimiwa Rais ni mzalendo namba moja, lakini itokee vita sasa, hawezi kwenda uwanja wa mapambano, waandishi wa habari, eti amekwenda kule ni mzalendo namba moja, hawezi, atakuwa mjini. Lakini wanajeshi, polisi wetu, magereza, uhamiaji, idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja katika nchi. Kwa hiyo nasisitiza tena, ili nchi yetu ilindwe salama, lazima mtu asiseme leo Gwajima unasema lazima. Ni ushauri kwamba hawa wakuu wa vyombo walindwe salama. Ndiyo wateuliwe na Mheshimiwa Rais, lakini namna ya kuwatoa kuwe na utaratibu fulani, isiwe tu mtu anateuliwa baada ya kesho hayupo, anateuliwa kesho hayupo, wataogopa. Hata wana mambo ambayo wangehitaji kushauri taasisi ya rais hawatashauri kwa sababu ya kupoteza maslahi yao. Kwa mfano CAG. CAG huwa anatoa siku zote madudu ya matumizi mabaya ya fedha za serikali. Angekuwa CAG anaondolewa siku hiyo hiyo, tusingekuwa tunaona madudu tunayoyaona leo. Lakini CAG haondolewi hivi hivi. Ndio maana CAG anaweza akatoa chochote sawasawa na taaluma zake na ethics zake, na haathiriki na ripoti yake. Ripoti ya CAG kila mwaka inapiga, kila mwaka inapiga, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo CAG anayo hawezi kuondolewa. Ndio maana CAG anatufanyia kazi vizuri. Pawe na ugumu fulani, wasije wakawa wanatoka kwenye nafasi zao kwa sababu ya maslahi fulani walioyalinda ya nchi yetu. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu, na nashangaa ushauri huu ndio umefunga makanisa. Ndio maana unajiuliza sasa, ushauri huu umefungaje kanisa? Ushauri huu unaweza kushauri kitu kizuri ukafunga makanisa 2000, wachungaji zaidi ya 2000 wakawa hawana kazi, maaskofu zaidi ya 32 wakawa hawana kazi, waumini zaidi ya milioni 3 na kitu, milioni 4 hawana kazi, hawana ibada.